حي على الفلاح.
الحمد لله، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله فإنكم عليها تعرضون. Watukufu Islam, kwa mara nyingine tena ninawahusieni katika swala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na tufahamu ya kuwa marejeo yangu mimi na wewe, marejeo yetu sisi wote ni kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ama katika khutba ya pili tutaangalia katika jambo ambalo kwamba tukilifanya itakuwa ni asbab min asbab ya mimi na wewe kufutiwa madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni al-istighfar. Al-istighfar, mtu kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukaketi ukasema astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi, astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi, astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi. Ukisema istighfar ama ukileta istighfar ni katika sababu ya wewe kufutiwa madhambi yako, ni katika mukaffirati dhunub, mambo yanayoosha, mambo yanayofuta, mambo yanayokuweka mbali wewe na madhambi. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuja watu aina tatu na matatizo tofauti tofauti. Mtu wa kwanza anamkujia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaambia ya Rasulullah, hakika mimi nimekuwa katika ndoa muda mrefu saizi, lakini bado sijabarikiwa kupata matunda ya ndoa, bado sijakuwa ni mwenye kupata mtoto, sina furaha ya macho yangu, nifanye nini ya Rasulullah? Mtume Muhammad akamwambia nenda kalete istighfar. Akakuja mtu wa pili akamwambia ya Rasulullah, kuna ukame, ukame imekuwa ni yenye kuzidi, hakuna mvua, tufanye nini ili tuwe ni wenye kupata mvua ya Rasulullah? Mtu kama yule Mtume Muhammad akamwambia nenda kalete istighfar. Akaja mtu wa tatu akamwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, na mimi vile vile nimekuwa ni mwenye kufilisika, sina mali, nifanye nini ili niwe mwenye kupata baraka za Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume Muhammad akamwambia nenda kalete al-istighfar, nenda kalete istighfar. Basi wale masahaba wakabakia wanastaajabu, wanaambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, hawa watu wamekuja na matatizo tofauti tofauti, vipi umewajibu jibu moja peke yake? Amekuja mwenye shida ukamwambia kalete istighfar, amekuja mwenye kutaka mali utajiri mwambie kalete istighfar, amekuja mwenye shida ya mvua mwambie kalete istighfar, imekuwaje ya Rasulullah? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia kuwa nyinyi hamjasikia katika Qur'an Mwenyezi Mungu asema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, sema ewe Mtume Muhammad kuwaambia waja wangu watake msamaha kwa Mola wao, innahu kana ghaffara, hakika Mola wao ni mwingi wa kusamehe, na iwapo wataleta istighfar natija yake yursili samaa alaikum midrara, hii mawingu ambayo kwamba mnaona itakuwa ni yenye kufunga na itakuwa ni yenye kunyesha mvua ya baraka. Wayumdidukum biamwali wa banin, na vile vile tutakuwa ni wenye kuwajalia mali na vile vile tukawa ni wenye kuwajalia watoto ambao kwamba ni wazuri, watoto ambao kwamba mkiwaamrisha wanakuwa ni wenye kufuata. Sio mtoto waanza kumfundisha alif lakini yeye anayajua kila kitu. Watoto wa leo wamewashinda mpaka wazazi wao, ndio mwisho wanaletwa madrasa. Wakiletwa madrasa inakuwa ni matatizo moja baada ya mbili. Kwa hivyo watukufu wa Islam, al-istighfar, istighfar ni jambo ambalo kwamba ni muhimu katika maisha yetu, na Allah subhanahu wa ta'ala asema katika surati An-Nisa, waman ya'mal su'an au yadhlimu nafsahu, na yeyote yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kutenda madhambi Ametenda maovu au akaidhulumu nafsi yake, thumma yastaghfirillah, kisha akamtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, yajidillaha ghafuran rahima, atamkuta Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mwingi wa kusamehe. Hapo hapo katika al-istighfar Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kisa cha Nabii Nuh, pale Nabii Nuh alipokuwa anamlalamikia Allah, anamwambia ya Allah, unamwangamiza mtoto wangu, inna ibni min ahli, hakika mtoto wangu ni katika jamaa zangu mimi, na uliniahidi kuwa utakapoleta adhabu hautokuwa ni mwenye kuadhibu jamaa zangu. Mwenyezi Mungu anamwambia usiulize katika jambo ambalo kwamba wewe hauna ilmu nayo, hakika huyo sio katika watoto wako, katika jamaa zako, hakika huyo matendo yake sio matendo mema. Ukiendelea katika aya ya 52 Mwenyezi Mungu anasema ya kuwa wa ya qaumi astaghfiru rabbakum, na enyi waja wangu. Nabii Nuh anawaambia watu wake, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum, na enyi waja wangu, enyi kaumu yangu, mtakeni Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Thumma tubu ilayhi, kisha tubieni kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yursili samaa alaykum midrara, mbingu itawanyeshea mvua ambaye kwamba ni mvua ya mavuno, mvua ambaye kwamba ni nzuri, sio mvua ya gharka, sio mvua ya adhabu. Yursili samaa alaykum midrara, Mwenyezi Mungu atawafungulia mawingu na itakuwa ni yenye kunyesha mvua ambaye kwamba ni ya baraka. Kisha wayazidkum quwwatan ila quwwatikum, na isitoshe Mwenyezi Mungu anaahidi ya kuwa iwapo tutaleta istighfar atatuongeza nguvu juu ya zile nguvu zetu ambazo kwamba tunakuwa tuko nazo. Wala tatawallaw mujrimin, wala tusiwe ni wenye kuyapa migongo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Allah ta'ala, na asema Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kushikamana na al-istighfar, ya kuwa illa man taba wa amana wa amila salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Illa man taba, illa yule atakayeleta al-istighfar, yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kutubu, wa amana, na akawa ni mwenye kuamini, wa amila salihan, na akawa ni mwenye kutenda matendo mema, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, basi huyo ndiyo yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu yale maovu yake atakuwa ni mwenye kuyabadilisha na yale kuwa ni kheri. Watukufu Islam, akhiran, watukufu Islam, namalizia khutba yangu kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala pale anapotueleza kinga yangu mimi na wewe, anapotueleza kinga ambayo kwamba itatukinga mimi na wewe kutokamana na ghadhabu na hasira na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naye watukufu Islam, kinga hizo zilikuwa ni kinga mbili. Malasafu shadid, jambo la kusikitisha, kinga moja tayari muda mrefu ilikuwa ni yenye kuondoka, ila tumekuwa ni wenye kubakia na kinga moja peke yake. Asema Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawaadhibu watu ilhali yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam bado alikuwa ako hai. Inna wa'da Allahi haqqan, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni haki. Watukufu wa Islam, tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anafanya nashru din, alipokuwa anaeneza dini ya Uislamu mpaka akafikia katika mji wa Taif, anawaeleza wale watu kumuhusu Allah subhanahu wa ta'ala, walimgeukia wakampinga na wakampiga na mawe mpaka mwili wake ukajaa damu na viatu vyake vikawa ni vyenye kuloa damu. Hawa watu waliangamizwa? Hawakuwa ni wenye kuangamizwa. Kwa nini hawakuangamizwa watu wa Taif? Ni kwa sababu ahadi Allah alishatoa ya kuwa wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, hakuwa Allah atawaadhibu watu ilhali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bado yuko hai na bado yuko katika mgongo wa ardhi. Kinga hiyo Ikaja ikaondoka pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofariki, kinga hiyo ikaondoka. Je, mimi na wewe tutakuwa ni wenye kuadhibiwa? La, Allah anasema wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, hakuwa Allah atawaadhibu ilhali nyinyi mnaleta al-istighfar, al-istighfar, al-istighfar. Watukufu Islam, watukufu Islam, tuzidisheni istighfar katika hizi ni siku ambazo kwamba tuko ndani yake, ni ayyaman ma'dudat, ni siku chache ambazo kwamba zilianza hivi majuzi. Leo karibu watu wanakamilisha 10 ya kwanza. Qala Allahu ta'ala wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim, wa qala aidan inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rida an al-arba'ati al-khulafa ar-rashidun wa mat al-islam sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar bin al-Khattab wa tali al-kitab sayyidina Uthman bin Affan wa faris al-masharik wal-magharib sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhum wa an baqiyat ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ayyid al-islam wal muslimin, Allahumma ayyid al-islam wal muslimin, wa a'li kalimatul haqq wal iman wad din, wa qawwi shawkat al-islam, wansur juyush al-muslimin fi masharik al-ard wa magharibiha ya rabbal alamin. Allahumma rabbana taqabbal salatana, Allahumma rabbana taqabbal qiyamana wa ruku'ana wa i'tidalana wa sujudana wa tawbatana ya ila al-awwalin wal akhirin. Allahumma rabbana taqabbal siyamana, Allahumma rabbana taqabbal siyamana, Allahumma rabbana taqabbal siyamana. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun azimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salah inna as-salata kanat 'ala al